Mpaka leo hatujashuka trilioni 1.3 ya makusanyo ya serikali kwa mwezi. Serikali imeendelea kutimiza wajibu wake kwa mfumo huo ambao wa kuto ku lockdown na kuto kupaniki, kufunga funga vitu vingi. Kwa hiyo utaona hata kwenye michezo tunakuja na hiyo sera kwamba tulizuia kwa muda kidogo, tunarudi kuiwezesha serikali, lakini kuwezesha wadau pia wajikimu. Sisi huku kwenye mambo mengine ya kitaifa tuko vizuri. Serikali inalipa mishahara kama kawaida, posho zote zinalipwa, wafanyakazi wa umma wote hawamdai mtu. Kama kuna mtu anadai ni utaratibu tu unakamilika, lakini sio kwamba hela hakuna. Kwa mfano Singo umekuja Dar, si ndio? Inawezekana hadi jana hujalipwa, lakini hela ishaidhinishwa ipo itatoka tu. Sababu kunaona wengine, oh, kuna watu wanadai. Kuna watu wanadai sijui posho fulani. Sio kwamba hela ipo, ni michakato. Hela ya serikali haichukuliwi burungutu ukapigwa hilo hapo, chukua ondoka. Never. Kuna taratibu zinakamilika. Naweza zikachelewa kwa sababu ya mifumo, zikachelewa kwa sababu moja au nyingine. Mwisho wa siku ni haki ya mfanyakazi. Kwa serikali sisi kwa approach, sababu nyinyi mko kwa upande wa michezo, niwasaidie kuelewa. Kwa approach hii tulioichukua kwenye maeneo mengi imesaidia sana nchi yetu kubakia na kuendelea kuwa stable. Hivi ninavyozungumza, kesho tarehe 1, vyuo vikuu nchini wanafunzi 132,000 wanarejea kwenye vyuo mbalimbali nchini. Kurejesha wanafunzi sio swala la kwamba wanarejea tu. Kuna kosti ambazo serikali inapaswa kuingia. Wanafunzi kuwalipia malazi na chakula, kitu wanaita boom, ni bilioni 63 na milioni 700. Hivi tunavyoongea hapa takriban saa 7 kasoro, bilioni 63 na milioni 700 zimeshatolewa kwa wanafunzi. Ili wanafunzi warejee vyuoni na wasome, kuna wanaolipiwa ada na serikali. Wanaolipiwa ada tu pekee ni thamani ya bilioni 59. Hii saa 7 kasoro ninayoongea, serikali ishatoa hizo fedha. Mambo mengi yanakwenda. Ukienda kule Rufiji, mradi wetu wa umeme unaendelea, haujasimama. Ule mradi ni trilioni 6.5. Tumeshatoa takriban trilioni 1 na ushe. Kazi inaendelea. Tuna mradi wa reli Standard Gauge Railway trilioni 7 na ushe. Mpaka sasa mradi haujasimama. Kipande cha Dar es Salaam mpaka Morogoro ni tumefika 77%.
Jana Ubungo imefunguliwa.
Na Ubungo jana ananikumbusha rais hapa, flyover interchange ya Ubungo ruksa. Baada ya miaka mingi ya Watanzania kuona hivi vitu vikubwa vikubwa hivi kwenye filamu za kina Arnold Schwarzenegger, Amitabh Bachchan, Mithun Chakraborty, sijui Rambo, hatimaye sasa tunaviona Tanzania. Na hii treni ya umeme mwaka huu kuna zawadi kubwa sana ya Christmas kwa Watanzania. Ndio ile nasema kwa mara ya kwanza, kama ulikuwa unaona tu treni ya umeme London, New York, Los Angeles, sijui wapi, Tokyo, Beijing, hatimaye rasmi mwaka huu muda wote. Ndio watu wanasema chukueni tahadhari, ili Mwenyezi Mungu atusaidie uonje treni ya umeme ikoje. Mimi nawashukuru sana wadau wangu. Nawashukuru sana. Kuna lolote la mwisho? La mwisho kabisa.